Watu naishi nyakati nzuri ni mimi na wewe. Vile tulipopata wokovu huu, tumepata wokovu huu sawa na vile Mungu alivyopanga wokovu wako na wokovu wangu kabla ulimwengu haujaumbwa misingi. Wale ambao ni wasomi wa Biblia na Mungu ametusaidia, tumeona zamani mtu kama mimi nikitenda dhambi, ilikuwa dhambi yangu aidha nipeleke kondoo, aidha nipeleke mbuzi, niende pate kuhurumiwa, damu imwagike ili dhambi hiyo watu wanaamini inafutwa. Lakini Mungu akaona kazi hii ni kazi ya bure, vile watu walivyozidi kudanganyika na kuona wanaweza jipatia maisha ndani yake, hiyo kazi ikawa ni kazi ya bure. Maana watu wanapeleka aidha mbuzi kwa kuhani, anaenda akafanya kulingana na vile sheria, na kama ni mbuzi unaleta hapa, isimamie dhambi zako. Mbuzi wa watu namleta pale, mbuzi aongei, mbuzi andezi hawezi makosa na elewe. Lakini waliruhusiwa Israeli, weka mikono yako juu ya kichwa cha mbuzi na unanena mambo yako, mambo yako, mambo yale ambayo inasumbua mwili huu, yale inasumbua maisha yako, yale inasumbua mienendo yako, yale inasumbua tabia zako. Kama wewe ni muuaji, kama wewe ni mtu wa kila namna, mikono yako unaweka juu ya kichwa cha mbuzi na unasema mambo yako, unasema mambo yako, unasema mambo yako, unasema mambo yako, unabebesha yule mbuzi tabia zote, balaa zote na mikosi yote na kila kitu, na ule mbuzi anafukuzwa in desperate desert, anasukuma mpaka huko, na unaamini kwamba umekuwa huru. Kipindi kifupi yale mambo inarudi. Lakini Mungu alipoona mwanadamu anachosha mwili wake na anajichosha, mbingu ikaketi na ikakaa ikasema, sasa kuna kitu ambacho kinaitwa saving work of God. Mungu mwenyewe akaketi akaona, kwa sababu mimi hakika na Roho Mtakatifu tumeamua kuextend family yetu na tukapatia watu utawala, maana hiyo bahari tumeiunda, hawa samaki, hawa ndege wa angani wanahitaji mtu awe ni control, yaani dominion. Mungu mwenyewe akasema, hakika hata kama kutakuwa na shida shida, shetani akipitia hapa na pale ili kutatiza watu, wacha mimi Mungu mwenyewe nishuke, nijiite mwana, nizaliwe, watu wapate wokovu ambao wanaweza kustahimili, na wakisema wamesamehewa, wanasamehewa ni kweli, bila mchango wa kondoo, bila mchango wa mbuzi, hayo mambo yote bila kuchinja, ili kuwapisi ile miungu. Yaani Mungu akasema sasa hapa, kwa sababu kulingana vile nimeona ni mimi na wewe hapa duniani, tunasemanga kimeumana. Lakini Mungu hapa sasa, shetani alipokuwa hapa na dunia inaonekana kimeumana, huo msemo haufanyi kazi mbele ya Mungu. Akamtuma Yesu aje afe tupokee wokovu once and for all. Na ndiposa Yesu akaja hapa duniani, na alipokuja hapa duniani, hakika ndiye sababu tuko mahala hapa. Tuko mahala hapa ni kwa sababu tumeokoka, lakini wokovu huu hakika ni tofauti na ule wa mbuzi na kondoo. Unakuta mbuzi anasukuma huko kama scapegoat, unambebesha dhambi zako zote, na mbuzi anafukuzwa huko, akafia huko, akang'ang'ana dhambi zake. Lakini wokovu wetu tumeupata kwa mipangilio ya mbinguni. Wokovu wetu tumeupata baada ya Mungu kufanya dialogue na utatu wake, na wakaona umuhimu wako na mimi. Hebu tuende mbele ya Bwana tumshukuru Mungu pia kwa ajili ya ile saving power, kazi ya Mungu ya kuokoa na mpango wake aliyepanga tukaokoka, na mpango huu unafanya kazi. Na hatari ni kwamba mpango huu wa Mungu unafanya kazi katika dunia ambayo inapinga mpango huu, lakini bila wewe tumepatikana ndani ya mpango huu, na ndiye Yesu akasema, mimi najua mpango huu umekamilika, lakini mpango huu umekamilika katikati ya umbwa mwitu. Jina la Bwana barikiwe sana. Tuende mbele ya Bwana tukainua mikono yetu na kumwambia kitu kwa ajili ya kazi yake ya wokovu, kwa ajili ya kazi yake na mipango yake ya wokovu.